Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mimi naitwa Juma Isihaka, moja kwa moja kutoka katika eneo la tukio ambalo kimsingi kuna tukio la ajali hapa katika eneo la kituo cha daladala cha Gereji Tabata jijini Dar es Salaam. Ajali hii inadaiwa kupoteza uhai wa watu wawili ambao ni bodaboda na abiria wake. Ni ajali ya lori iliyotokea hapa. Hapa niko karibu na shuhuda wa tukio hili, anatueleza. Mambo vipi kaka?
Safi.
Ni nini kimetokea? Kwanza jitambulishe ni nani na unafanya shughuli gani, lakini nini hasa umeshuhudia kimetokea?
Kwa jina naitwa Jafari Hassani, shughuli yangu ni bodaboda. Kilichotokea hapa ni ajali. Lori lile pale limeharibika. Kwa hiyo limetokea lori lingine ghafla katika kukamata breki kafeli, ikabidi ahame upande wa pili. Upande wa pili nao bodaboda ilikuwa inatokea sasa, ndio ikabidi amzoe, ndio ikatokea matatizo kama hayo, wamefariki wawili.
Wawili wamefariki na imethibitishwa kuwa wawili wamefariki.
Wamefariki, wameenda mochwari.
Kuna yeyote unayemjua kati ya hao waliofariki?
Simfahamu, japokuwa wote tu madereva barabarani.
Aha, kwa hiyo kimsingi ni dereva mwenzio.
Ni dereva mwenzangu, lazima nisikie uchungu.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, huyu ni shuhuda mwingine wa tukio hilo. Hasa huyu ndiye ambaye alikuwa kabisa jirani na tukio hili. Hapa natusimulia uhalisia wa tukio. Jitambulishe kwanza ni nani, halafu tuambie ilikuwa.
Kwa majina naitwa Patrick, mkazi wa Kunduchi, kuja huku kikazi. Chanzo cha ajali bwana, jamaa zilifeli breki baada ya lori lingine mbele kuharibika njiani. Hivyo haribika, ilivyofeli breki inabidi ahame upande wa pili, ndo wakakutana na bodaboda wakaingia uvunguni kwenye mtaro hapa.
Gari ilikuwa inatokea upande gani?
Gari ilikuwa inatokea Ubungo inaelekea Buguruni, na bodaboda inatokea Buguruni inaelekea Ubungo. Kwa hiyo lori baada ya kufeli breki likahama upande wa pili. Kwa upande wa pili ndo akakutana na bodaboda wanaotoka Buguruni kwenda Ubungo, ndo akapatwa na hiyo ajali hapa.
Kutokana na ulivyoshuhudia, dereva wa lori
Dereva lori ameshuka na kukimbia, yeye hajaumia, hajapata tatizo lolote. Alivyoshuka baada ya kushuhudia hapa wameshakufa watu wawili, akaamua kukimbia.
Mimi naitwa Ali. Naitwa Ali na kaa Tabata Mwananchi. Nilikuwa tu naomba kama upo uwezekano wao usalama barabarani, polisi wetu hao waliondoe lile lori lisogee pale.
Lori la namna gani?
Ile lori lile pale. Sio hili, hili lile kule lile walitoe pale. Ndio lilosababisha ajali.
Yaani imekuwaje hadi lenyewe unasema limesababisha ajali?
Si hili hapa wakati linatoka huko limefeli breki, ndio jamaa kaogopa kuligonga lile pale, ilibidi ahame barabara, katoka kule kaja huku. Mimi sikuwepo, ila nilivyokuja hapa nimekuta mili miwili iko pale. Nilikuwa natoka Mbezi na kwenda zangu Mwananchi. Na nimeshuka Mwananchi, ilibidi nirudi tena huku.
Ni siku ngapi lile lori kule bado liko pale tangu limeharibika?
Siku mbili liko pale. Sasa wewe na mimi ndugu yangu unaonaje? Kweli gari iharibika afu ikae barabarani pale siku mbili? Haya yanayopita usiku inakuwaje? Kama mchana inakuwa namna hii, usiku inakuwaje?
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.